Tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 ndio siku rasmi ambayo Petit Man wa Kuache pamoja na mke wake Dodo wanaenda kuazimisha sherehe ya 40 ya mtoto wao mpya ambaye wamempata siku chache tu tokea kuja duniani. Sasa hapa ni siku kadhaa kabla ya kufika siku ya tukio lenyewe. Tumekuja maeneo ambapo mama mtoto amekuja kujiandaa na maanisha saluni kwa ajili ya siku hiyo ya 40. Lakini pia baba mtoto na maanisha Petit Man wa Kuache naye yuko sehemu yake ambayo anajiandaa kwa ajili ya shughuli ya mtoto. Sofa tuingie ndani tuone Dodo maandalizi yake kuelekea siku hiyo, amejipangaje na vingi ambavyo hatuvifahamu ambavyo vinaenda kutokea kwenye siku hiyo. Tuungane.
Nipo zangu saluni hapa, najiandaa na photoshoot kwa ajili ya baby Kaya's Maulid, Baby's Kaya Out ndio tunavyoita hivyo. Yeah. And sababu ya kuja hapa kwa Joe, Joe kwanza ni mshikaji wangu wa miaka mingi sana. Alafu licha hivyo Joel ni anajua. Anajua kwanza, ananijulia style yangu ya nywele na kila kitu. Nikimwambia nataka kuwa tofauti, anajua nini napenda, nini nataka. Alafu most of the time huwa anamwachia yeye mwenyewe anamaliza kila kitu. That's why nampenda sana Joe, yuko vizuri sana sana. Wengine wanamuitaga teacher, au sio? Ehe. That's my G, Joe. Sababu nyingine ambayo napenda sana kuja kwa Joe ni the way anavyoitengeneza hairstyle yangu, inanipendeza jamani. Eh? Sana sana. Yaani huwa napenda. Hata kwenye harusi yangu, kwa wale ambao wananifuatilia harusi, yaani sherehe tofauti tofauti, huwa napenda kutokaga peke yangu classic, eh? Style anaiweka vizuri, haina mambo mengi. Yaani kwanza ukitengeneza style hii inakuwa kama uko dada fulani hivi. Nadhani wadada watakuwa wananielewa. That's why napenda kuja kwa Joel. Napenda kuwa natural sana. Sipendi bugudha, sipendi nywele. Napenda kuwa natural. Inapotokea kama nitatakiwa kuvaa nywele nitavaa, lakini most of the time napenda kuwa hivi hivi. Mara ya mwisho kuvaa nywele I think kwenye birthday ya Auntie Ezekiel. Yes. Ilifanyika nyumbani kwake. Yeah, ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi kuvaa nywele. Kwa kweli sijui zipo hata ngapi. Sipendi nywele, sio vitu vyangu. Kwa hiyo sio kitu ambacho naki-entertain sana. Huwa napenda tu kwa hivi hivi. Simple but. Baada ya kumaliza nywele nitaenda kufanya makeup kwa Nonoglam. After hapo nitakuja kuvalishwa na Jolijo kwa ajili ya kwenda kwenye photoshoot. Yes. Baba Kian yeye yuko salon kwa Aziz Mikocheni. Yeah, nadhani baada ya kumaliza tutakutana kwa ajili ya photoshoot.
Makeup done. Naenda kwa mtu wa nguo sasa, kwa Jolijo.
Bwana, baada ya kuona maandalizi ya Mama Kian Dodo, mke halali wa Petit Man, sasa hapa tumefika maeneo ya Aziz International Barbershop ambapo Petit yeye anajiandalia hapa kwa ajili ya kufanya photoshoot na kutengeneza dread zake. So far tumefika hapa, gari lake ili hapa.
Inakuwa shwari.
Kama kawa. Nimekaa sana.
Niambie.
Nimetoka kule saluni.
Yaani bana,
Bado si bado hujaanza lakini.
Sijaanza, si umeona.
Oh.
Wengi wanafikiriaga mimi nywele zangu nazikata, lakini mimi sijai kukata nywele, ila nywele zangu mimi laini. Kwanza haziwezi ni kukua zaidi ya hapa, alafu pia zinakatika zenyewe, umeona. Lakini pia na njia ambayo nataka niwaoneshe watu kwamba ili nywele zisikatike unatakiwa ni ufanye nini. Kwa hiyo hiyo ni siri yangu ambayo sitoitoa hapa, lakini nitaitoa very soon. I'm super excited sana kwa sababu hii ni shughuli ya mtoto wangu wa kike, anaitwa Bibi Kaya. Kwa hiyo marafiki zangu, watu wangu niliowaalika, niliowasahau pia mnaweza mkanikumbusha wengine. Mtu tunakuwa na mambo mengi sometime, huwezi kukumbuka watu wote, lakini kwa ambao nimewasahau naomba nikumbushe, kwa sababu ni shughuli yetu sote. Kwa hiyo sio issue yani. Amani. Shughuli ya mtoto hapa na uje ni kuwaimbia watu wa nyimbo za Yanga. Kwa hiyo niko live hapa na rekodi, na wewe umenipigia ndugu yangu Pado. Hebu nipe kidogo kwanza, nipe kidogo kwa sababu ni siku hiyo hata kama ni makolo atakuwepo sitapigia za wananchi. Hebu nipe kidogo balaa tu.
Sawa. Tu golini kuna Diara, ila mtoto msheli akianzaga balatu balatu, hapa kuna kibaba kule Kibwana Shomali, lakini jeshi balatu balatu, jopo ndo kisiki ukuta Bakari Nondo, lakini Baka ndo apitiki
Dadi, huyo mtu kajibu.
Bwana, sasa sikiliza mwanangu Pado.
balatu. Na
Ijumaa nakukaribisha kwenye shughuli ya mtoto wangu itakayofanyika nyumbani kwangu, ni Bahari Beach. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, karibu sana, au sio mwanangu?
Bahari Beach.
Nitakupa maelekezo, usijali.
Haya, tayari jamani, nimefika kwenye eneo la tukio la photoshoot. As you can see guys, niko navalishwa hapa na fundi wangu, chef wangu Jolijo. Ehe, fundi wangu designer mzuri sana huyu jamani, Jolijo. Jolijo sababu sijaona.
Bwana, bado tunaendelea na photoshoot, maandalizi yanaendelea. Mama Kia, sema chochote basi.
Sina cha kusema. Sina. Si nimeshaongea. Wakae mkao wa kula. Be.
Sasa mimi ulivyoongea.
Be. In reality.
Naomba ongea tena kidogo. Ongea tena kidogo.
Wakae mkao wa kula. Nyama nyama.